Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Mwapo ameenda China in 2026.
2026.
Hebu ipatie ka 50 years hivi.
CCP, eh?
Alafu utasikia huko there's a Wang Li Ouma.
27.
One of the strangest things juu hiyo country ni unajua kuna kuwaga na crackdown ya vitu bootleg. Sikia ni funny.
Kuna anti counterfeit kama hii ya Shiko.
Kuna anti counterfeit ya China jo. Yeah. So we call this a middle class neighborhood. Cheki nikisema Mpaka Road, nilikuwa China for how many weeks? 2 weeks. Niko sure tukienda Mpaka Road tutapata ile shimo iko katikati ya barabara. Iko katikati ya barabara. That's a rich neighborhood.
Mpaka sasa inakaa kama ni mpaka between this.
Yes. Yeah. It's Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 678. Kusema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friends in the
Yeah.
Yeah.
Yeah, and I'm back like I never left, man.
Yeah.
Yeah, man. So what has been happening in this third world of ours?
Karibu, we didn't say anything bad.
Nini imekuwa ikihappen apart from potholes kila pahali? What else?
Huang? Si, salimia hiyo kitu umesema hiyo intro anza nayo.
Hujalearn anything huko?
Hebu isema na Kimandarin.
Usikie siwezi hijo.
Ah.
Lakini hiyo siwezi kudanganya, like after kustay huko for hiyo 2 weeks, naweza taka sana kulearn Chinese.
Mm.
It's just one of those languages, because one of the things you realize very fast is Africans waga tumejidownplay sana.
Mm.
So mzungu akikuja kwetu tunataka kuongea na yeye lugha yake.
Mm.
Like we saizi mlami akikuja umwongeleshe Kiswa, wasi watakuangalia like what's wrong with you. Mchingu ajali, ha, nakubongesha Kichinese, wewe hujui lugha yangu, ni shauri yako jo.
Mm. Mm.
Yeah.
Na translations huko
Alafu hata sasa translation sasa inabidi mcommunicate na simu.
kwa signboards.
Yeah, kwa signboard ziko.
In apps,
Okay.
Like utachekio like sasa kilami since ni universal.
Mm.
But now when you're talking to people, that's when you realize super fast that whatever you believe in doesn't matter.
Yeah. Mm.
Like kuna boy anaitwa Chimuti alifanya nikamit like a few CEOs, eh?
Mm-hmm.
Unabonga naye Kichinese, hata kujua jo.
Mm.
Yeah. Wako tu ni hao.
I think ni hao
So hiyo ni hao ukishasikia pia lazima sijui hata kama unafaa kuireply ka ni hao.
Is out.
Niko sikia ni hao, niko ni hao.
Is out.
Niko okay.
zao.
Yeah.
I think Kenya ndo siwaga ni issue ya English, eh? Alafu kuna gio perception ya that's why unapataga siku hizi especially middle class wote lazima watu wapeleke watu wao mali wanajua kizungu.
Yes. Yeah.
So nikawa watu walikama wakai assumption pia watu wengi wagani unaongea kilami safi nikawa we ni muintelligent.
Yes.
So watu wanaambiwaga English is not a measure of intelligence.
Yeah, yeah. Intelligence, yes.
'Cause ukienda vile umpate an example poa China, kuna countries zingine ukienda Europe, unapata na walami unaongea naye kizungu yashikanishi kizungu, mwingine anajua kidogo, yeye anajua yao.
Yes, anajua tu lugha yao.
It's good to know, 'cause English ndio basic ya communication na business around the world, unajua, but si lazima go deep, especially ya Kenya kuchoma watu wana twang.
Yes.
Wewe hata umeenda China umerudi ni mio glasses ndo zimekakaa za Kichinese, ni
Yeah.
Yeah, yeah.
macho zile za Kichina.
Eh.
But kuna watu wakitoka hapa, mtu anaenda US, akienda tu embassy arudi, wang, I'm going to America, wanging.
Anaweng.
Kama ule boys wenu alienda UAE akarudi na American accent.
Yeah, yeah. Yeah, wase udu vitu za ajabu sana.
Like, don't get it here.
Sile?
Na ukienda India urudi na Indian accent.
Hiyo watu warudigi na hiyo.
Ukienda Europe umeenda country za kilami unarudi na American accent.
Yeah.
Kenya si uchoma.
Suchoma sana. So yeah, that's one of the things una realize super fast that English is not the language of business. Why? Because white people wako hapo and they have to communicate na watu wa China. Nacheki. So they know very basic English. Najua. Za hello. Najua hizo like hizo kidogo kidogo tu.
Yeah.
But like kumeet someone who understands English, like it's rare. Unaenda places. That's why like one of the reasons why sikuchekiwa mgongo ilikuwa hiyo, because utacommunicate aje na doctor wako. So hata kuna mtu alikuwa anani advice hii kitu kwa nataka kuchekiwa ende uchekiwe Thailand. Because Thailand utapata like Chinese level of medicine, but now it's someone who speaks English.
Cheaper.
So unaweza baki umecommunicate na yeye, unacheki.
Mm.
So that's one of the things. But mlicheki vile niliwaambia on the first day, unajua the second day ina make sense. First day nishafika, So nishaenda hiyo hoteli, so nikapikiwa na boy anaitwa Chimuti, akanidrop kwa hoteli. So part nilipataga kaa wife alikuwa hiyo area. Sasa sikuenda pale, mimi mtu napenda chai jo, so nilikuwa nimebeba tea leaves zangu, nimezibeba. Shenda pale nikachikia hii hoteli jo hakuna sukari jo, kwa hapendi sukari. Nikasema ni aje, dial zero. So this zero waga universal si reception. Ah, I want sugar, so at least you wanna understand jo. Si mi nangoja, nikaambiwa sugar inakuja up. So mi nangoja sugar ikuja up na nini, nafungua mlango jo, nachikika robot jo kanabonga na mi kichinese kaka chen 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 chen. Alafu nachiki sugar iko hapo juu.
Kanabonga pia kwa Chinese.
Kanabonga na mi Chinese jo. Like try to imagine that's the first day, like that's your, like by that time nilikuwa in China for less than 3 hours.
Yeah.
Kumbuka, and try to imagine that level of that, oh damn, in country.
The shock.
Alafu unaonaga ukiingia unaingia na ka nini, si hata kuna moja ni record kiwa nayo kwa lift jo. Unaingia na ka robot kwa lift, nikaa kana kuangalia kwa cheki ufa.
So when you open the door, kanaingia
Yeah, kazi kanasema kwa mlango, like lift ikiopen kaka na need kuenda pahali, kakwa lift jo na wewe kanafika floor yako kanakamenda kamekuacha hapo.
au hakaingii? Kakitu kanaweza survive Kenya.
Haezi.
Yes.
Watu wa ghetto wataimanga.
Raisa kwa like hii kitu inakaa kuwa na battery.
Unapata kanapigishwa job zingine kwa ghetto.
Kwa ghetto huko hizo ndo za kusupply ndom.
Yeah, man.
Karawa nione kipita choo nini ya nani imebeba nini?
So yeah, that was like my first few hours hapo.
Culture shock, eh?
Alafu culture shock. Alafu kuna kuwaga na hii kitu ya first world, ili ukiingia kwa first world unaonaga tu first world inakaa first world. Sijui, unajua hiyo shit like unachekigi. So one of the things unakam kunotice baadaye ni how smooth the roads are. And hii kitu sikudanganyi, like saizi vile nimekam hivi, kuna time tulikuwa na robo, like sasa leo on the day of the shoot, robo alikuwa anaenda raundi fulani, nikamwambia pia mimi wacha niende raundi nichape gari service na vitu kama hizo.
Yeah.
Hainaga huko jo. Like baro inaweza kuwa smooth. Alafu unajua tumekam tukaambiwa gari za, unakumbuka majuzi tukiwa hapa na nini Mudhuma akisema that ule nani deputy government spokesperson akisema barabara za South Sea zimeharibika juu ya construction. Hakuna place na construction kushinda China. Every corner ni construction. Unachekizo manini kwa highway, haziharibu barabara. Ile engineering imefanywa hapo ilifanywa na we need to do it once. Engineering ya Kenya ni we need to make money from the repairs.
From this
Yeah.
ama from this project.
Buda jo, the biggest pothole iliyo China ni kitu si hatuwezi ita pothole, ni kakitu unajua ile kakitu kama chip kidogo. Si pothole.
Cadent. Cadent.
Yeah, yani ile unachiki tu ni kaa nini? Maybe kaa kulikuwa na ni kokoto. Maybe unatoa kokoto kaa tatu hapo, alafu unachika maji kamesettle hapo, hiyo ndio pothole. Otherwise ni carpet. Like ile, so unajua expressway vile huwa smooth. Kila barabara iko hivyo jo. Uko tu pale, uko tu. Alafu unaangalia ujinga yetu uko like why? Why? Unajua ile like that's the first thing nilikuwa na feel nikiwa huko ni why. If they can do it, we can do it.
How you vote? Yeah.
Najua it's not rocket science.
Yeah.
Yeah, so that's another thing ile nili realize alafu ka notice barabara zikiwa smooth na zikiwa mob. Kuna hii kitu moja si upendaga sana pia. Kwa expressway pale unaingia West, uko like this looks like New York, this looks, you might think this is Shanghai. Nani alikuambia? Ulisikia wapi jo?
Unashangaa.
Like we road network hiyo place ni crazy. Design inafika level sasa like you can't even explain. Hizi ma expressway, ukiwa kwa expressway ya China ni kama uko kwa expressway yetu, like you can see vile inakaa, imedesigniwa kama hii yetu kabisa. But sasa ni expressway juu ya expressway juu ya expressway. Mpaka kuna time ile expressway, kuna expressway tuliitumia and tukalipa zero. I don't know why. Tuliingia tu vizuri, by the time tunatoka imetuandikia zero. Sijui kwa nini. Nitaka kuuliza why did it have zero?
Hiyo explanation si ni rahisi.
Sijui. Yeah.
Haikuweza scan uso yako. Yeah, black face go go.
Nasikia we.
Yani one of the robots.
So yeah, but sasa I don't know man, your country ilini impress na pia ikani depress. Ilini depress cause I feel like we stand, yes, we stand no chance man.
Si nikwambia ukikama hapo you seek therapy.
Cause try to imagine kuna time uko na shoot, so na shoot na camera, so camera ni ya kichinku, si ndio? Apart from camera ya China nimevaa nguo made in China. Apart from hizo nguo, ngodha ni made in China, viatu nimevaa kwa mguu jo ni bootleg za China. How do you compete with that? Unatembea kila pahali, Kila mtu amevaa nguo walitengeneza wao wenyewe. Magari zimejaa kwa barabara ni magari walitengeneza.
Ni zao.
Unacheki? Ukiwa kwa streets vile wase hand out flyers. Flyers za pale ni "I have a factory for this. Do you want to be my main supplier for this?" Like wewe ukienda pale China, kama unatafuta job ya kuwa exclusive distributor, utakaa hapo for 2 days, utakuwa ushapata mtu, because they are always innovating and they are always like, try kuimagine hivyo, like flyers unapatiwa ni za kuwa distributor wetu, si tuko na factory inatengeneza hizi vitu, unaweza kuwa interested. Sisi ni mall kule, malls zimejaa because people have spending power. See, do we have spending power?
But we make more money in importing.
Yeah.
Yeah. So there's no way. Tulikuwa na Morara hapa akasema hizi ma industry za Kenya zimefirishishwa.
Yes.
Just it's man made.
Yeah.
Zikakuwa run down. You make more money actually importing stuff hapa so that you kill. So alisema hata kuna time walikuwa wanachoma makaratasi Mumias factory. Unaona ni kama watu wakomboka huko. But ile shuge ingine inakaa wapi? And we are actually specialists in running shit down.
Yes.
Not just running shit.
So kuna hiyo, I don't know, man, nilifanya nika to a certain level nika give up because nikaona the only way you can be a first world country.
So how far are we ndio tufikie China? Unajua?
Hatuko saizi kama China ni 2026, si tuko tukienda mbali sana tuko 1886, 140 years back.
So Mof, there's something jana hata nilikuwa na hiyo discussion na boy wangu OGW, eh.
Yeah. Yeah.
Juu tunaongea kwanza watu waangalia development hata umetumentionia in terms of infrastructure.
Yes.
But in the infrastructure, no matter how good it is, infrastructure yao hapa iko aje in terms of taking care, no, in terms of even taking care of the infrastructure, their attitude, especially their attitude, their feelings about the country.
Yes. Ni manufacturing. Everything. Yes. They're just happy people.
Unaona?
Like ukiangalia hiyo nchi, wachiki Western propaganda waga so unajua Western propaganda kuambia gasi wako depressed, hawana freedom, hawana hizo vitu.
Yeah.
The only thing hawafanyagi ni hawana democracy. And you see, democracy tumekam kudanganywa it's the most powerful thing. But when you come and think about democracy at its core, democracy, the only thing inakuwaga different ni your freedom of expression, whereby you can insult a president and not be arrested, sindio? The normal average Chinese can insult an average Chinese mwingine, so anaweza kosana, but the only thing niezi insult hiyo ni CCP nitonga. Yes.
C triple CP, yeah.
Yes, hiyo, that's the only thing. But apart from that, now why are you insulting them? The roads are smooth, there's power, hatuko stima ipoteagi. Yeah, kuna msee ameniambia hapo aliishi hapo, ameishi hapo 8 years, stima ijaipotea even for a second, ile like chuk, chuk, haijawai. There's constant power because they do manufacturing. Power is cheap as hell. Accommodation, every time unachekika vile Ruto anatufanyia affordable housing, they do the same shit. Tofauti ni au tengeneza barabara bila we kujua, ama nini, underground tunnels. So ati underground tunnel inatengenezwa ikienda Mukuru, then inafunguliwa, mnaambiwa ni aje, kuna keja ziko Mukuru na hii ndio njia mtakuwa mkitumia.
Hii ndio mtakuwa.
Wewe utasema si utaenda hapo. Nachiki, so they do everything. So when you look at them, they're happy. Unajua kama if you have something to do, you'll always be happy. So there's a certain level of happiness. The only thing they don't have ni hiyo, they don't vote. But now they're always working. So there are things like sijui, like unaangalia Kenya,
So yes, ina make sense. Unajua hata kampeni ya huku unaweza campaign kusema nini? Uko na miradi gani?
mtatengeza barabara.
Utengeneza barabara, hospital iko poa, like infrastructure zao ziko sawa, manufacturing iko sawa.
Yeah. Ni free. Yeah.
Sisi unajua we have to, lazima tukuwe na all those, like nyinyi last time mlifikisha hapa, so tutawaletea hii. Kama mlijenga hospitali, next tutawaletea dawa. Kama mlijenga shule, next sijui mtawaletea bursary. So it's always something that is not complete.
Yes.
That is manufactured to keep like ikulie all the time. Kama hakuna barabara inajengwa then inafikishwa Maybe wamekama wamechimbua huko, hawajaleta tarmac. But hapo sasa unapeleka manifesto gani China?
Sinakwambia, like there is it's crazy, man. I don't know. Me, your country, I won't lie, imeniimpress. Na plus kitu naambiwa ni place mi nilienda ni the one of the, like ukirank China, it's one of the lowest, Guangzhou. It's one of the lowest. Like when ukianza kubonga juu ya even Shanghai iko kwa top.
Ni undeveloped, tuseme.
I think ni Guilin. Apart from Guilin kuna ile Chongqing, ile wagani unafikiri uko first floor but uko yo, try to imagine what does it take for mkae chini mseme we are going to design a city that haujui kama uko first floor ama uko ground floor. So na gari imekupita, uko like, ah, hii gari iko ground. Unaangalia chini, oh shit, niko whatever floor. Unacheki. So that's the level that us wako mpaka they're having fun with engineering. Nacheki hiyo design, like let's have fun. Sisi we don't have fun. So what are you telling me about freedom? If freedom yangu, freedom of expression is coming at the nini point of umechekile sewage iko hapa nje, it's still there.
Uliacha hapo.
Niliacha hapo. Unacheki pale unasikiaga ukicomplain,
Unaona maybe kama uliacha floater, unaona hata haijasonga.
unasaiona iko hapo cho haijasonga.
So mafuraka kusema we shit all day.
You're in shit.
Ndio nakwambia, like saa try kuimagine mpaka naweza taka kujua akina Ruto wakikaa chini nao wase waufeelaje, because this person is showing you what leadership means. Because democracy at its core is a fallacy. Ni fallacy in that when we say that everyone has an equal voice, everyone should not have an equal voice because some people don't have knowledge, sindio? So kama saizi kuna tunafaa kutengeza airport, sindio?
Ni 150, 154 billion.
Wasee wanasema there's no public participation.
Yes.
Why should there be public participation?
Yes.
Unacheki? But democracy dictates there needs to be public participation. China wakitaka kutengeneza vitu zao hakuna public participation. Sinakwambia ati raia ushtukia juu unaamka leo unaambiwa aje buda kuna nini, kuna another route inaenda, hamko mnajua,
Actually, hiyo public participation yao ni come use it.
come use it.
Come use it, tell us how you feel about it.
Sisi unataka mse fulani ule hajawai like hata tumia barabara ya kawaida, hiyo waga tu pahali yuko pahali anasema hatuhitaji barabara, tunahitaji maendeleo. Barabara husaidia maendeleo kuhappen, najua hivyo, like movement of people, because movement of goods and ideas and what.
Yes.
So wasana kwaga, will you eat development? Yes, I'll eat development. Development is going. Try kumagine kaa tungekuwa na the internet infrastructure tuko nayo, si watatu saizi tungekuwa kwa hii room, nacheki. But ikianza, was podcast a thing? It was not.
It was not.
You understand? These things create jobs in the future. So me, that's how I'd say me, lakini we don't have leaders, we have clowns. I'll respectfully say that everyone is a clown, Joe. From Ruto to Kibaki to Uhuru Kenyatta to Jomo, especially Jomo na Moi, those are the biggest clowns because they could have done anything they wanted, but they decided to steal. Us wengine, they had the exact same chance. Wanaweza iba, unajua hivyo? They controlled their greed and they created a country that's basically like everything in our work. Try kuimagine hivyo. Stima ipoteagi, barabara ziko smooth, uko na maji kwa nyumba, si ndio? Uko na stima, housing yako ni affordable. Every employer that shows up has to make sure you are fully in covered na insurance. That means that ukikuwa msick ni free medical care. Ukipoteza job yako unapata an equivalent of 3 months salary. Why would you want democracy? Oja democracy, because democracy, the only thing hapo ni democracy ya kutukana Ruto, sindio? Otherwise everything else unaweza do, but huwezi tukana Ruto na huwezi tukana UDA ya hiyo country. Full stop. Everything else you can do.
And talking about Yeah, and talking about kutukanana, a good example ni Jack Ma.
What's freedom?
So nakumbuka at some point Jack Ma ndiye alikuwa one of the wealthiest people in the world na alikuwa the wealthiest person in China. Then kuna siku akaenda kwa exhibition fulani, akido presentation yake akadismiss hiyo Chinese Central Bank, akaikashifu nini nini nini, akaongea about vile vitu zinafaa ziwork. Big mistake. Alirudi China, hapo saa ndio gava ikaanza kumtafuna. Alikuwa anaenda kuuza, kulikuwa na IPO inakam ya kampani yake.
Gava ikaifinya. Jamaa alirudi, si unaona alikama kapotea. Yeah, that's when kwa kwambia hata ukienda huko you can talk about anything but usiongee about mbaya kuhusu president na the party.
Na CCP. Yes.
But Mwaf, unasema so it's okay for people to suspend individual liberties, suspend democracy so that waweze kudevelop the way China wamekam kudevelop.
Yes, kusikile nasema ni when I saw them I didn't see anything that we have that they don't have. The only thing that we have they don't have ni tunaweza sema one term na two term. Otherwise nitajie anything else. Nitajie anything else outside demo voting. They have everything. They are free to marry whoever they want. They are free to practice their religions. The only thing is your religion.
Like even Africans.
Yes. Kuna Afrika wamenini, kuna hata stone ilipelekwa ya Mwafrika Mnigeria fulani wagame wakademka chinkujo. Yeah, jo anampepeta huko jo.
Na amekanonesha ama
Ah, na nini jo. So kitu moja huko ni itabidi jo uzoe kale haga ka flat jo. Ama dem anaga haga jo.
Ni to flat screen.
Ni haga zingine flat jo.
Brother Ian,
Like sijui kama unajua jo.
unajua Obama, Buda Obama aliendaga US when?
1962, if I'm not wrong.
Alafu Obama akakuwa president when?
2008.
Mwafu ameenda China when?
So tukisikia tu Viva Revolution tuna
Mwafu ameenda China in 2026.
2026.
Hebu ipatie ka 50 years hivi.
CCP.
Alafu utasikia huko there's a Wang Li Ouma.
27. So
So
So wako na kila kitu tuko nayo except kutukana leaders na kutukana party.
wanagongeka. Yes.
They have everything else. Si nilikuwa nashutia wasema malls ziko hapo. Ma malls ziko, wasi wanacheka, you can date whoever you want, you can be, you know, story ya religion kwa nime misunderstand.
Yes.
The only thing ni hauko allowed kudisturb wasi, but you can practice your religion. So there is even kuna mosque huko, but speakers zimetandani. You should know your time for prayer. Si lazima uambiwe, kila mtu asikie, because that's noise pollution. Yes. Kuna churches ziko. So unatembea huko unapata mchinku amepiga nini.
Zile traditional nini zao.
So I think the only thing hako allowed ni hawezi piga ninja. Ninja sikuona China. But hiyo kufunika nywele, wamefunika nywele. Kuna Turkish restaurants, kuna African restaurants, Swahili restaurant nini. Sina kwambia like unaenda kwa Swahili restaurant unasaviwa na mchinku jo. Ambia unataka ugali, anakuletea ugali jo. Unacheki, because another thing is if you start a company there you have to employ them. So now employ. Na ukiwa employ can't gava imewa protect, lazima walipe minimum wage. Apart from minimum wage lazima walipe insurance. Sisi wachinku wamezoea kwa country zao kufanya hivyo. Wakikuja na wapate Kenya law haisemi hivyo, can you blame them for taking advantage? Kule law inasema hivyo and they follow the law. They rarely break the law.
But Mwafe, on the same page, unaonaga wakikaa Mkenya all over the place, tumewaona mpaka kuna time unapata Mbuvi Mike Sonko anaenda kuintervene.
Yeah. Yes.
Unapata mwingine anajaribu kupiga baba mtu employee viboko, ni kama amechelewa chuo ki old school.
Yes.
Unapata huku ndo kuna some semblance of racism wakikuja huku.
Yes. Yes.
Mbona hii huko wako na discipline, wakikuja huku ndo wanatry kuwa indiscipline?
'Cause fish rots from the head. Ukikuja upate fish kichwa isha rot. Unafikiria wakienda Dubai, 'cause niko sure kwa Dubai, unafikiria uchapa like the locals wa huko? Hautapata. 'Cause washajua Kenya hakuna law. Unajua country yao iko na laws and the laws have to be followed and the laws are for the common good of the people, si ndio? So ukiwa kwa traffic, imagine ukiwa kwa traffic lights, traffic inakuonyesha like unaweza kuwa hapa na uoni red light ama green light, unacheki tu hapo kwa phone app yako inakuandikia like seconds zimebaki ndio you open up na ina turn green kwa phone yako, so unajua it's time to move, so you don't have to see the traffic lights. Yes, try to imagine that level of like they've done everything. Niko sure maybe US pia iko na vitu kama hizo, but they've done everything. So the only thing, like they've made sure food is affordable, si ndio? They've made sure housing is affordable. Hakuna homeless people unless it's by choice. They've made sure
Hapo kwa food utajua ni gani yenye ni available.
Yes. They made sure food is affordable. They made sure electricity is affordable. They made sure you have clean water. They've made sure that school inakuwaga free in China. They've done all these things. Sisi, you have to pay for school fees. You have to, food is not affordable. Housing is not affordable. Yes, you need democracy. You need to vent. Because democracy is literally you venting.
And cry, "Oh, this is not working." But if everything is working, apart from sasa kutaka kutukana leader, and you see everyone will always have an idea. You'll always look at the West and be like, "The West is better." But kule hakuna police shootings, hakuna crime.
Oh, by the way, that's one thing.
Hakuna crime. Whether uko black, whether uko white, hakuna crime. Whether uko Chinese, unacheki vile ukienda place.
So unaweza tembea na tenje.
Yes, unatembea tu na tenje vile unataka. So mpaka hata vile likuja hapa ili nikumbuka una reset software, oh shit, unaanza kuinua window jo. Lazima ureset.
Hapo kwa crime, enda fault. Unajua mwafa alienda nashatuambiaga hapa. Ye akienda endaga kwa ubabi.
Mwenda kwa babi.
Aendagi mtaani.
Nilienda place inaitwa Zhao Bei, buda jo, tumejaa Zhao Bei sisi.
Yeah, but huko hata ukienda kuna ile kuna mpaka exported nini crime. So kuna gang ya wa Nigeria, kuna gang ya nini ziko huko. But mwafe ndio China ikue what it is now. Kulikuwa na jamaa anaitwa Chairman Mao Zedong.
Chairman Mao.
Alikam na a policy. Hiyo policy iliend up imeua watu over 20 million people, if I'm not wrong. Walidai. Ndo China ikue what it is.
Ndio i-reset.
Alikam kukakuwa clearing, kukakuwa na nini, kukakuwa na famine ingine mbaya, ali reset. Ndo ikakuwa. So unafikiria country ka Kenya tunaweza risk that na hiyo high handedness ndo tukuje tutoke kwa hii.
I think sisi shida tuko nayo ni Moi na Jomo alikuwa na hiyo chance. I think that ship has sailed for us. Kuna vitu, kuna freedoms tushazoea zile itakuwa hard sana kureset. Nacheki. So we will always be the people of, we need to build an airport, why don't we discuss this for the next 3 weeks and then take each other to court for the next one year? Nacheki. And where people take pride in taking the whatever to court. Nacheki, hata hatu need facts. Ulicheki kama history ya budget vile ilionyesha opposition hawapatiani facts, wanatumia tu story za jaba. So saizi washatuambia that ule Wicknell Chivayo is involved in that airport. Gava ishatokea ikasema ni kampani mbili za China, kuna sijui China what moja inaoniwa na gava na pia kuna CRBC, which is still Chinese, sindio? In China they'd be doing it. In Kenya tuko kotini. Nacheki. So I feel like ina understand hiyo kitu nasema ya the evil that has to happen for the country to go to the next level. Nacheki. And so I don't know, hapo ni place I feel like our ship has sailed. Hatuwezi enda hapo. I don't think any country in the world can be China, 'cause China, number one thing ilikuwa ni skilled workers. That's the thing that they did. So even like the one child policy, when it's explained to you, you understand you didn't know anything about it. So wacha tuanze na hiyo the one child policy. Kwako ilikuwa inamaanisha nini?
Like population control.
Yes. So ukipata boy, what would happen?
Hapo maybe unichanue.
Robo, one child policy.
Mi as far as nikiremember back, ilikuwa ni population control. Alafu kila family lazima ukuwe na mtoi mmoja. Alafu ikakuwa ni family ati mother akizaa mtoi dem, wanamtafuna. Mpaka siku ile watazaa mtoi boy ndo anaachwa grow, Misconception.
Yeah, macheki. Hiyo ni misconception tulikuwa nayo. Misconception ilikuwa China iko inatafuta workers and who can do the manual labor, building roads, building railways, who can do that? Dem ama chali?
Men.
Chali.
Chali. But madem wanani, we need girls because girls ndio watazaa, si ndio? So ilikuwa hivi, family zenyewe ndio zilikuwa zina go to the extent ya kuabort madem. But government policy ilikuwa unaweza have hata madem wanane mpaka ile siku utapata boy, but ukishapata boy haukuwa allowed ku have mwingine. So the one child policy ilikuwa inamaanishanga one boy,
You only, oh.
because they were looking for people who can build. And that is this the time walifanya the ile kitu West waenjoy mpaka size ya child labor. So kuna a whole generation that did not have a childhood, nacheki, because they had to work, nacheki. But they built this society that they built. But don't forget that if you had to go to the nitty-gritties of the animal kingdom, there was nothing like a childhood. Remember, like ilikuwa ukizaliwa, by the time uko 15 16, like unajua ushaoa, ushaanza familia yako. So Chinese kuna hiyo phase wali go through ile, but ilikuwaga the one child policy ilikuwa inamaanisha hivyo, like dem akuwa na count. So kiha firstborn wako akiwa ni dem unaweza, so kama mimi Ningekuwa na chance ya kuhave more than one kid, nyinyi amngekuwa, 'cause mlianza na maboy, sindio? Hamngekuwa na hiyo chance, ngebidi mkuwe mna mtoi moja peke yake. That's all it meant, nacheki.
So tuseme vile mimi my first one was a boy.
Yes.
Ni hivo.
Ni hivo, but me, since niko na dem, I can try again. Nikitry again nipate dem, I can try again. Nikitry again nipate dem, naweza end up na wadem wanane na boy moja.
Na boy moja.
So not everyone had one child. The one child was the boy. Ukishapata boy, you have to stop. Right now they have the two child policy. Two child policy ya saa hizi ina balance out boy na dem, so haijalishi ukizaa extra, unalipa extra money. I think unalipa how much? Unalipa, is it 30,000 yuan? Because don't forget, your kid atakam kupata free education, free what, free what, free what. So you're paying for that. So ukitaka kuhave more than mtoi moja, unalipa 30 yuan, you have an extra kid. If you want to have another kid, unalipa double of that, so inakuwa 60,000 yuan. But I think that's in some provinces.
And is it still there?
Yes, hiyo two child policy bado iko saizi.
Is the policy still there? Damn, so mi na wewe Robo tungekuwa tuna mwaga nje all this time.
Hiyo silika mjuzi juzi. Eh?
Yeah, inabidi pull out.
Alafu talking about kumwaga nje, eh? One of the most iconic images za issues za human rights, eh? Especially cracking down on human rights, waga ni ile image ya Tiananmen Square.
Ile na kitanka fulani hapo.
Yeah, na boy amesimama na kitambaa ya white.
Yes. Yeah.
But then huyo driver huyo tanka kwa mjanja kupita naye. But then what happened after, it's something that has been quoted so many times, eh? Especially against China, against wakiwa against human rights. Unafikiria Kenya, siongea about Africa, ndo ungejua Kenya in particular, tuko ready for such a crackdown?
Si nakwambia sasa Kenya tulimiss out like two people.
Ndo tu, yeah.
According to mimi, the ship has sailed. Tushazoea democracy, eh? So unless kuwe na martial law ikuwe declared at some point, alafu tuanze tena, itakuwa hard sana. Moi and Kenyatta had that chance, but they put individual greed kule. There's a reason why ukienda kwa makeja za wasee kuna picha mpaka ya ule chairman Mao. Wacha kulikuwa na Mao walikuwa wawili, eh? Kuna ule Buddha, like kuna images zake.
Ule Buddha.
Why? Because they say that he turned the country to what it is right now, and they're happy. Everything works. Una understand? Sisi, Moi na Jomo walikuwa na the same chance and they made their families rich. Hawa kina nani, akina Mao were not the richest people, you understand? Their kids, nilikuwa naambiwa ati kabla ujue mtoi wa Jinping iko na daughter, huo daughter wake hata kuna watu wajuagi hata vile anakaa. Kiko tu chini ya maji, haflaunt wealth, haflaunt nini. Like that's, you understand, like they put the country first and they did it in such a way that I don't think tuko nayo in our DNA. Kuna kuwaga na DNA fulani ile waga Asia, especially our Asian countries, akina Japan, China, Korea. Kuna hiyo kitu ya shame and what, there's something they have that we don't have. Haiko kwa DNA yetu. DNA yetu itakuwa like, "Buda jo, na hapa naweza iba ngapi?" Unacheki? Hao wako na hiyo. Cheki zima expansion projects Ruto anadu. Try to imagine if Ruto was not benefiting a single cent from those things. You know, he'd have gone down. Vile usemaga he wants to go down as one of the greatest presidents. He'd have gone down as one of the greatest presidents. But you see, every project he has to eat. They don't have that. Wasi watasema, "Oh, kuna corruption kila pahali." No, they don't have that. They do that outside. Wakikuja huku wanavuruga. Wakienda back home, every coin is accounted for. Every word is accounted for. Every province, 'cause kuna hizi 26 provinces, every province is trying to come up with something that the other province does not have. Nacheki? So in the process, like mimi nime visit one province, and because of that I want to visit the other 25 provinces because of what I've seen in this one province. Nacheki? Alafu naambiwa out of hizo provinces zote, hii Guangzhou ndio the most third world out of zote. Na mimi kwangu it was mind blowing. Iko inafanya naangalia US, niko like, "Damn, I've been lied to. The West has lied to me." Nacheki? Because the West will tell you, ukienda pale you're going to find very timid people, you're going to find people who are not nini, you're going to find wase wako, unafind hata kabla upatane na polisi. Unajua a real police state, kuna makarao everywhere, sindio? Huko cameras ziko everywhere, but you never even notice them. Wachiki vile ukiangalia, ukiwatch news, talk like, "Hey, budacho, every corner there's a camera everywhere." I don't think it's every corner, 'cause kuna raya moja tulipanda hapo Chinese, tulienda kwanza Shenzhen. Shenzhen is like Silicon Valley, unajua, tech city. Ila ilichapa illegal turn ingine iko inafaa kuchapa.
Yani iliingia kwa lane ingine, I don't know why ilifanya hivyo. Wakati mse tulikuwa naye akasema hajaiona kitu kama hiyo ikihappen, nacheki. So Rob, I'd want to say that we can go back there. We can't go back there. So right now, all that's remaining is, is there a way the opposition in Kenya, and this is not about akina Sifuna, it's about opposition in general, inaweza kuwa na principles. So ikuwe na principles where if something is good they support, if something is bad they go against, sindio? Not they fight everything. You see, Kenyan opposition inamaanishaga let's fight everything that the government is doing. You understand? That means that we will never advance, because kila kitu unachikaa saizi stori za housing, wasa wanaambiwa sisi tukiingia tutawanyang'anya hizo nyumba. Why would you tell your voter that? You understand? You're giving them anxiety, you're giving them, because they don't know who's going to win the elections. So now kaa niko nimelipia hiyo hao, how am I supposed to feel?
Of course, you're not going to vote for the opposition.
Now I'm not going to vote for the opposition. You understand?
You're not going to vote to be homeless.
China with their affordable housing, because wako nayo, and hizo hao ni refu kushinda hizi zetu, na kuna space ya jua.
Refu.
Understand? Like unaziona mingi kabisa, lakini kuna space ya jua. Cheki zetu, hata hizi za affordable housing, they still have some sun, but they're still too, you understand? Ziko too close to each other. So Robo, I don't think we can, tunaweza nimi kitu tunasema ni Moi and Jomo had a chance, they missed it. Democracy came, and with democracy came a lot of bullshit, because everyone has an equal voice. In Chinese, it's the best, it's the most intelligent people that have a voice. The average Chinese does not have a voice ya kudetermine kama barabara inafaa kutengenezwa, kama railway inafaa kutengenezwa, kama airport inafaa kutengenezwa. Because atasema mimi nataka ugali, sitaki airport, na hiyo airport itakaa mimpatie ugali mara 15, unacheki? But hawezi ona the essence of that airport at that point. Yataona tu anataka ugali. Saizi airport vile wanasema tunataka kuiexpand, I think apart from JKIA, I think tunaimove pia kidogo, tunamove ingine mpya, tunaitengeza place ingine, ama itakuwa tu JKIA.
JKIA tu kuita ni runway ingine sana nataka kuongeza.
Yeah, but try to imagine if they can build other stuff around hapo. Nacheki, like, you understand, like these things can end up being something else later. That's why, like, one of the most interesting quotes, and I think it's a fake quote, ilikuwa ati wasa walikuwa wanasema ati Sifuna amesema hatuwezi kula mabarabara ama kitu kama hiyo. Haifai kuwa juu ya kukula full time. Nacheki, niko sure the first person kuset up factory China aliambiwa hawezi kula factory. Then what happened? They became the hub ya factories. They became the hub that, Robo, one of the strangest things, na utaniuliza the next question, one of the strangest things juu hiyo country ni, unajua kuna kuwaga na crackdown ya vitu bootleg. Sikia ni funny.
Kuna anti counterfeit kama hii ya Shiko.
Kuna anti counterfeit ya China jo. Yeah. So ni interesting kutaka kujua vile Chinese.
But it's a hub of anti nini, a
Sasa
Counterfeit.
counterfeit stuff.
sikia.
Wajua hata nilikuwa nataka kuuliza Mwapu, ulibaiaje hizi counterfeit socks huko?
Yeah. Champion. Unajua tulishinda league jo, so tunavaa champion. So kitu ina happen apparently, especially Nike na Adidas, because zina create jobs kabisa. Kumbuka huko kuna Nike na Adidas like original stores. Nacheki prices ni kama hizi za Kenya, zijachana na mbali. So they have to protect those companies. So what they come up with ni anti counterfeit. So anti counterfeit ya China ati waga wanadu hivi. So unaweza Mchinese atachukua Nike airarue, si ndio? Aitoanishe kabisa juu vile inatengenezwa. So hii factory itakuwa inakutengenezea kiatu ya hiyo Nike exactly the way iko, but haiweki badge. Kampani ingine inakuja inachukua factory ingine iliko very far from me, kupale inaenda inaweka badge. Unacheki?
Inaweka niek, inaweka niek.
Alafu ikishaweka badge, ingine inachukua ina move to the next place. The next place ni wewe, maybe umekuja kuchukua consignment, wewe ni Shiko. Ukishachukua consignment, hii raya inahepa, ukishikwa ni wewe. They don't never go back kujua kulolitoa, they deal with you.
You.
So what happens is hiyo time wasoshikagwa, ikimove ikipelekwa kwa port, watu hushikwa, na pia au kamiginini kwa warehouses randomly, watu wa counterfeit ya China wanakamiki kwa nini. Alafu mpaka it's so interesting that because of that every warehouse waga, on your own cost waga lazima uweke kamera ile inaonyesha vitu una load. So wakiona una load viatu, watakuja kucheck viatu zile umeload kama ni counterfeit. But people always find a way to work around it. But there's actually an anti-counterfeit. Alafu sasa kuna place kama ile tulikuwa tuna shop inaitwa European, nacheki.
So place ya European unapata nizo mabrands ziko akina Nike, akina nini na ni mabootleg. But sasa ati au wenyewe kwa wenyewe huambiana, so mnamboniaje kesho kutakuwa na crackdown. So utaenda China, kuna siku unaenda market pia unapata kila kitu imefungwa, kumbe ni jura za counterfeit zitakuja, alafu ziseme hazikupata anyone, nacheki. But they actually have that. Try and imagine how that system, so they are supporting their own entrepreneurs and still making sure that the Nikes and the Adidas are happy enough. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
Yeah, yeah, 'cause more of your cause, hey, the sheer numbers.
Check your balance. Cojones.
The sheer numbers hizo vitu, si ndio hizi watu wanauziwa 3500, 25.
Zinatoka huko.
The sheer, ukitembea tao. Forget about kuenda any other country, eh? I think country nisha travel mali hizo vitu ni difficult waga ni South Africa.
Yes.
Ese ndo hata una random shop utapata hizi viatu za Nike. Si shop ya Nike, but utapata Nike vitu original. Very ese vitu ni expert, Huko vitu juu ni original.
Yeah.
But ukiangalia tu Kenya tao, enda Kisumu, Mombasa, ni mobe, so zinakujaga in container after container and going also to other countries.
Yeah, counterfeit. Yes.
So hapo hiyo difficulty ya anti counterfeit huko ni noma.
Yeah.
But mwaf, tukirudi ile ingine ya politics ndo turudi kwa hizi njumu tukimalizia ni cause niko mi nataka Kenya tu move mbele.
Yes. Yes. Yes.
Ni advantage, I think now ni hiyo ku travel country mob. Nimeona nchi Middle East vile ziko, kunaga some order, unaona?
Yes. Yes.
Kuna order, kuna discipline, there is so much. Hautapata mtu amekula dere wa matri amenunua ndizi kwa lights akakula alafu akaitupa hiyo maganda hapo chini.
There's efficiency. Akatu.
Eri utupe kwa manyazi ama kwa mti, which is recommended because itaisaidia kugrow.
Yes.
But kuna kitu about Kenya ile inatuziaga sana kwenda mbele, na hii watu lazima tuambiane ukweli, negative ethnicity hiyo, cause kila mtu akiingia, kila president akiingia, ataangalia, unasikiaga kila tribe inapigania hiyo kiti.
Yes. Yes.
Hizo mambo. So watu wanaona kama hii kabila iko kwa hii kiti, sisi hatu benefit.
Yes. Yes.
Unaona? Watu wanaona hii kabila ikiingia, sisi hatu benefit. Watu ni kurushana. That's the fact about Kenyan. That's why hizi vita ukua.
Yes.
Cause tuna expect mimi nikiingia president, definitely watu wanajua. Mi hakuna tribe ndaingia nayo. That's why musemaga saa zile wanagawa viti wanasema regional balance. Kuna region moja si waga tumwachwa nje.
Yes.
Nairobi. Nairobi tuko kila mtu yuko na ocha kwao. But there's something about Nairobi, watu wa Nairobi tuna wana Sonko hana hiyo mambo ya ukabila, unaona?
Yes. Yes.
So we Boni. That's why unaona anapigwa anage hiyo mambo ya kabila, unaona? So for China, how do they do that? Do they trust that man at the top asikuje gawana viti according na area ametoka, development isiende area ametoka, ama ni nini happen?
Yes. Oh, kuna hiyo story ya area.
Cause one thing inatukill mwafu. And in all honesty, lazima tuiseme. Hata hizi vita zinapiganiwa sahi.
Ethnicity.
Unasikia, oh, mbona wamejenga barabara kwenda Nyeri? Poa. For God, for crying out loud, eh? Hiyo barabara kutoka Nyeri kwa Nairobi inafanya product zinafika kwa market faster.
Yes.
Products zikifika faster inamaanisha nini? Zinakuwa cheaper.
Inamaanisha kila mtu ana make do haraka.
Even movement of people,
Hii barabara inapigwa vita kwenda nini, Mau. Watu wanasema, oh, inatengenezwa watu wa Western Kenya. But inafika Mau iko wapi? Mau si bado ni Rift Valley?
By the time ifike huko, itakuwa imeopen a lot of areas.
Unaona? Exactly. So mbona ati inasaidia watu huko? But ikifanya movement za watu zikuwe faster, less accidents. Barabara ya Mombasa ikitengenezwa haisaidii watu wa Mombasa pekee. Directly ndio, but indirectly ina help the entire region. So hiyo issue ya ethnicity huko, hiyo favoritism ya certain area.
Mimi nimetoka province 15.
Mi nimetoka province 15. So province 15 ndo lazima itengenezwe. Then hao wengine wakuga, ngoja tu skule, si province 10 tutachukua. Wataona how is it there?
Yeah. Kitu moja nilisikia, I don't know how, sikufuatilia sana, but nilisikia kilo happenigi ni mtu move around, eh? So the first thing unaanzaga ni every leader starts out like an MCA, nachikio level. So at MCA level unajiprove. Ukishajiprove from the MCA level, unaenda kwa level ya maybe district ama division, because I think division ni kubwa kushinda ward, sindio? Unaenda kwa level ya division. Kutoka kwa level ya division unaenda kwa level ya district, sindio? Kutoka district sasa ndio unafika province. Hauwezi kuwa like now head of CCP kauja go through hizo steps. So that's one of the things. Alafu mtu ati mtu move you around, so utadu hii region, then udu ile region ingine, na with every region lazima uonyeshe what have you developed. So unajajiwa na development umefanya. So na move you around, but every place lazima you have to leave a mark, nacheki? So now of course kisha end up as the head of inaitwa nini, hiyo kama province, we ndio head wa hiyo place na utaihead mpaka, I don't know kama bado mtu iko na 10 years, but you have to show what you're doing. So their president is not going round, ama their leader is not going round inspecting tap kulaunchiwa. Hata Hata endi kuangalia bridge ikilaunchiwa.
Hakuona leader nini? Rally.
Understand, like they are doing mega projects. They're all doing mega projects. Hakuna time ya hizo vitu small wins, like, oh shit, Mau Rironi, oh, let's have fun. Hakuna hizo story. Like hawana hiyo level ya nini. So yo sasa ni, alafu I think they have the advantage of that country is like 2500 years old. So hawana hii nonsense ya tribalism, hata hiyo region. They're just Chinese, you understand? If you have had something for 2500 years, yes, but they've existed, I think, I don't know kaule leader walikuwa wanasema they've existed for 5000 years. I don't know how much lead they may or may. So wako na hiyo identity yao ni Chinese. So au ni Chinese mpaka they know kuna hii moja ubonga inaitangwa simplified. Hata ukienda kwa nini kuna simplified Chinese. Ukiingia kwa room and they don't want you to understand, they switch to the complex one. So kama juzi tulikuwa tumeenda kwa place fulani, ile tu ni ya furniture peke yake. Kuna boy fulani Mkenya alikuwa na source for vitu for hotel yake. So vile alinotice, so na notice a few basic words, waliingia kwa ile deep jo. Hiyo inakuwaga hata umeishi huko for how many years, haunyiti rada kile kina happen. But wako na identity ya China, unaelewa? Like we are Chinese. But now the more you move around, the more unaona differences kadhaa. Kama vile nilikuwa nakwambia, nikiwa katikati ya place nilikuwa place inaitwa Foshan, na pia nilikuwa naenda Xiaobei. Hizo places mbili nikiangalia mi sana nilikuwa kwa Foshan ya inasemekana ni huku ndani ndani. So tulienda kwa Foshan ya border, sijui border, sijui na which other nini. Kienda hapo madem ni notice wako na like haga ni ndogo, but iko na curve. Ile place ingine haga ni straight.
Style and fashion.
But still one thing about it is they have an identity as Chinese. Ushanotice vile nilikuwa kuna video nilikuwa na react ya Gachagua asubuhi ya ile siku tuna record. Na Gachagua alisema Ruto anafanya hizi vitu kutarget watu wetu. So chiki sasa yeye akifikiria juu ya watu wetu, anafikiria juu ya Mount Kenya. The same equivalent wa Chinese akisema watu wetu anamaanisha the Chinese, all of them. Nacheki? So I think hiyo ndio shida tuko nayo. If we can have our leaders looking at ourselves as the country, and if our leaders can take pride in development. You see, ulicheki vile zile picha niliona nikiwa China, vile Sakaja alikuwa amekaa chini akiadmire cabro. Ulicheki hizo vitu? Alikuwa amekaa, mliona hiyo picha? Alikuwa amekaa chini pahali akiadmire.
Hiyo siona.
Ulicheki hiyo?
Yeah.
So look at the potholes and the open sewages. That's what you should be happy.
Admire.
Like ushamaliza ukishazirepare, you should take pride, like, damn, I'm the first Nairobi governor to make Nairobians never be able to see a sewage. You understand? Like tutakuwa tunakunia but hatuoni mavi zetu. Ile country ina deal na how many billions, mavi hauoni. So hii story moja tunasemaga, oh, the population has overwhelmed z mavi hauoni. Alafu one thing we'll notice about them is pale jo stay at home wife wana shida jo. Moja vile sudishigi nyama na rice. China kuna kitu kama hiyo, ni nyama, rice, chicken, duck ndio one of the most common things. Pork,
That's one meal in
yeah, Kobe. Si nilikula, nilitest tortoise nikiwa huko jo. Tortoise iko hapo. Like ni hivo, like the average meal ni five course, very little carbs. Carbs ndio zinakuwaga the least, but protein ni kibao kabisa. So unashindwa hii chakula ilipikwa saa ngapi? Una understand?
And how do they maintain that lean?
How to main, yeah, it's because now they eat very little carbs, but they eat a lot, but very little carbs. So inakuonyesha you can enjoy. Of course pia kuna zile nono jo. Kuna moja hata nilimshoot,
Kuna zile
Mcheki.
nilikuwa naambia wasee anafanana na nani, Bolo Yeng. Alikuwa na kitambi because they still of but
Eh.
Usisahau pia kila mahali ukienda kuna structure ya watu, ni kama Masai. Ndio mwambie watu issue ya weight, eh? Watu wasikuwage too hard on some people. 'Cause kuna ukienda kwa Masai they are lean hivyo. Ukienda kwa pastoralist juu ya kutembea sana they are tall and kuna watu ukienda they are plump and all that.
Yes.
Alafu ndo nikikam ile sewage pale nilikuwa na manuva na ruka, niko na kamguu ka frog, kumbe ni jamaa alikama acha kama katoa
Jua kamekatwa, that's kamekatwa few hours ago.
Nika enjoy.
kametolewa download ya few hours ago kakatokea huko. So mwaf
Eh.
Yeah.
nikimaliza mambo ya China sasa, though najua in other conversations juu kuna vitu mingi najua zitakuwa zinakam.
Yes.
Sahii tumesikia next una target Thailand.
Yeah.
Ukisha unajua una get hizo hints, eh. Alafu pia najua next year kutakuwa na happy birthday fulani huko China, hiyo lazima tutaenda pia na Ianto hapa, si ndio Ian, eh?
Hiyo ni kitu moja naweza waambia jo. I don't know kama tunafaa kuanzisha nchi yenyewe aziko nini, tuanze kuweka pesa kidogo kwa kafund fulani, alafu tunafaa kuenda sisi wote. Kuna vitu nilikuwa na wish tungekuwa sisi wote, like given the sort of podcast we'd have done tukiwa huko would have been crazy. Unajua kuna kitu mi nita notice ile nyinyi hamja notice, kuna kitu inaweza kuwa crazy, but we need to think of even as a podcast kuanza ku explore the world pamoja, especially hizi countries.
Hata the country pia, hata Kenya kianza.
Yeah, tutaanza na Kenya, alafu pia tuanze kufikiria juu ya kuexplore other countries pamoja, nacheki.
Ndo tudiversify pia birthday za watoi around the world, unajua.
Yeah. Yeah, 'cause pia ina nini, sikia huyo jo. Alafu pia ina open up eyes zako, 'cause me for once I questioned democracy. I've never questioned democracy. I've always felt like democracy is the best form of nini, but it made me think like, what if ideology waga very important? What if by accident, and hapa naenda kujisifu, but what if by accident Kenya ipate leader anafikiria kama mimi? Mi unajua muonaga aibu, kuna vitu fanyaga zinaniaibisha. Nikionaga sewage alafu maybe kuna foreigner there, mu feel aibu fulani. I feel like huyu msee atanichukuaje na kuna mavi hapa, unacheki.
Mi ni kavumbi. Eh.
So the minute, try to imagine one day tukiwa na leader kayo, even Nairobi peke yake, msetu atataka kuchange vitu because things need to be done, not because they are benefiting.
Mwaf.
Unacheki sasa hizi and robo sao your train of thought.
No.
I'm 100% sure.
Iko kwa hiyo unataka kuuliza juu unaijibu.
Yes. Yes.
Ushaanza kuijibu. Yangu ilikuwa gani, do we have, what can we do? Ama ni hope juu hatukuifanya time ya Kenyatta na Moi tuiache, ama what can we do?
Ni hope. Ni hope that an individual,
We need a benevolent dictator. What can we do now?
No,
funny enough, if this benevolent dictator, if me danganye vile nilikuwa China, this thought came to my head. I never thought this would happen, but nilikuwa nafikiria, what if Kenya kunaweza kuwa na mtu anaweza ingia na develop Kenya, afanye things so well, yes, that alafu ifike 10 years ashamaliza term yake. Would I want that person to continue if they done enough to convince me? And I was there like, yes. The only reason why I don't want democracy is because it gives me this false sense of choice. Nacheki. But if things are working, if I have cheap electricity, that's I'm guaranteed 24/7 365, sindio? I have cheap water, I have free medical care, my kid can go to school for free, haijalishi how much wealth I have. If I have all this, why do I need kupanga line every 5 years?
I don't need to. Nacheki robo. So it's going to take someone else, but is it in our DNA to? Because vile nilikuwa nasema right now, I'm sure nani is a billionaire, anaitwa nani, Sakaja. Apart from Sakaja, I'm sure Gladys Wanga is a dollar millionaire. Jua huko kutakuwa na domob ka Nairobi, sindio? I'm sure every governor right now in Kenya is a dollar millionaire, and they did start out as dollar millionaires. You cheki, I'm sure these people are richer than our administrators were provinces in China. Those are not dollar millionaires. So you can't teach that. You can't teach integrity. Integrity, you can't teach someone wanting the better for the country, someone wanting the better for their own province. You can't teach that. That's something you either want ama you don't want. Sakaja akipiga hiyo picha, nakwambia alipiga akiwa proud of hizo vitu. Sasa hiyo pipeline inakaa vile inakaa. Pipeline is not a hopeless cause. Something can be done about that. Unacheki? They can do something about it. But before pipeline, we call this a middle class neighborhood. Cheki nikisema Mpaka Road, nilikuwa China for how many weeks? 2 weeks. Niko sure tukienda Mpaka Road tutapata ile shimo iko katikati ya barabara. Iko katikati ya barabara. That's a rich neighborhood.
Mpaka sasa inakaa kama ni mpaka between this
Yes. It's like an island.
and this side.
Yes.
Ah, yeah.
So Robo, you can't teach that. You can't teach these people.
But I think what Robo unasema ni what we do not have ni that one common ideology.
Yes.
Like thinking ile and integrity, because this is what we want for Kenya.
And integrity pia.
But sasa now we've been able, we are too divided. That the fact that ukiona msee akisimama hapa anaongea about his or her own people. So we will not be able, mimi nikiwa Kiambu, I won't be able to see past Kiambu. Mtu wako Homa Bay cannot see past Homa Bay. Mtu wako ni wapi ni Garissa cannot see past Garissa. But the thing is unafaa tujiuliza, like ukiona watu wame, because of maybe tuna complain about town, tuna complain about nini, ni when I'm seeing someone maybe Mwalalu ako hapa Kenyatta, nafaa nijiulize why can't they have such services ama such healthcare huko? Unaona, nikiona sijui wanafanya nini, wame line up job nini, what is not happening there? But the fact that we are all here, vitu leader wenu ndio ako hapo, whatever the fact that yeye ndio anapiga makelele sana kwa bunge, kwa like, si tuko represented, but we are okay. And the fact that tunasema democracy now imetu allow to enjoy zile mashida zenye tuko nazo so long as we have right to kupayuka.
Talk about them.
So unapayuka, unasema one time na uko njaa.
That's what to guarantee. Yeah.
Meal kwako ndio one time.
Na hakuna na hakuna kitu yote ile inaweza.
Ni one time. You do not have healthcare na nini, but so long as you have umetoka kwa barabara na urudi mtaa, maybe mwende upate hata stage, mat zimefanya mata ziko, ama ufike upate hata hakuna stima.
Yeah. We can talk about it.
So I think democracy has allowed us to enjoy poverty. And that's what they've been able to manipulate. So what do we brag about? We brag about democracy na freedom of speech. So long as we can give them that, they're free to.
Kustrike kucheki.
Kwa hivyo yeye unasema Kenya tunapenda tu kuongea.
Yes.
Kuongea, kusicheki kitu kama
But we don't have, hatuna hiyo desire ya to want better for ourselves.
Yeah. Kusicheki matatu industry, yes. A good governor would kill the matatu industry slowly. The private sector. In China, the only times unadeal na the private sector ni ukitumia, unajua app yao ya Bolt yao inaitwa nini? Inaitwa Didi. So ilikuwa funny sana nikiona mkibonga juu ya Didi, vile mnabonga juu ya Didi na kutembea.
So unaingia Didi. Acha niingie Didi anipeleke.
Alafu unajua Mwafa aliregister na jina gani?
Sikia hii jo.
Oil Man.
Si ndio jo, hata uki run out of baby oil, you still need to use a Didi to go get some baby oil.
You see? So you overused it.
So but so apart from hizo taxis, everything else ni public transport. The subway, public transport.
Public, yes.
Si ndio? Hizi mabasi zile ziko kwa huku juu, public transport. Alafu what else? Ukitaka kumove from one county to the next ama one province to the next, unatumia hizo ma speed, high speed trains, public transport. You understand? So that has to be the cost. The matatu industry, for Kenya to move to the next level, matatu industry has to die.
And how you kill it is you don't tell them that stop kunini matatus. You start bringing in alternatives pole pole tu, sindio?
You bring an alternative.
So alternatives zinakam, zinaanza kumove wasee from point A to point B. The next thing, umecreate tram, alafu 'cause nini, sisi hatuwezi afford to go subway, sindio? So nakumbuka huyu boy anaitwa Chimuti alikuwa ananiambia sisi hatuwezi enda chini, we can build juu. So kaka vile New York akina Chicago unaonaga train zinapita juu, sindio? So we can build that, alafu inaanza kumove like how many 5000 people at a go, alafu inakuwa iko affordable na una make sure iko na security. Mjinga akiibia watu anagrabiwa haraka haraka. So as it starts, you make sure it's secure. Before you know it, utakuwa umemaliza that criminal element.
You have new centers.
You do a crackdown on all us wanauza simu second hand. You make it so bad for people to steal phones that it becomes unnecessary stealing phones. Unacheki phones kwa zinaibiwa China. Unajua waso wasimegeti kila kitu ilikuwa perfect, walikuwa naibaga huko, but hiyo crime ikaisha. So but we need to kill your industry. People will be like, if we kill it, what's going to happen? Those people are going to be absorbed by the government in one way or another, you understand? Because now these jobs are not disappearing. They still, these people will have to work somewhere. Ukienda hizi places, ukiingiaga kwa, unajuaga subway, kuna watu wa security, kuna watu wa what, kuna watu wa what, kuna stores, kuna there's so many jobs around hapo. The fact you assume that jobs zote ni ticketing, ni hiyo kubang mlango na kuhang kwa mlango. No, it's not that. There are more jobs than that. Hii matatu ilianguka nikiwa Kenya ama nikiwa majuu?
Ulikuwa, I think, no, after uende.
Ile ikipiga nyoka ile ilikuwa ni
Yeah.
Yes.
immediately ulienda.
Unacheki huko hakuna nonsense
Yeah.
Unajua we tuliongea about the same same matatu.
kama hiyo. Yeah, tuko tumebonga. I think nilicheki ukiandika hivyo, tuko tumebonga juu ya the same matatu, fala fulani aki, alafu even after wadedi they are still doing that nonsense.
In March, in March.
Unacheki haijaisha.
Nyoka nyoka, yeah.
So unacheki inakuonyesha. But if kuwe na public transport, if public transport itakuwa ikifanya hizo ujinga, itakuwa ikifanya hizo ujinga. Alafu hii public transport ikue, ushacheki kama hizi trains za US zile transport vitu, zile waga unaenda kupita kwa rail, alafu by accident gari yako ikikwama hapo, hizo kam zinapita na wewe. Unajuaga hizo? Try kuimagine the same thing ikuwe sasa kuna tram kama hizi za nini, na ikuwe haisimamagi, ukiwa kwa the wrong side na kugonga, so iwekewe bull bar. What's going to happen with time? Wasee wataanza kusimama mbele yake, so tutaanza kufollow order, itaanza kuwa ni lights, wacha tufollow lights, wacha tuone. So one of the things tuna need to get rid of ni hiyo public transport. Alafu integrity cannot be taught, because I think also one of the things that iliwasaidia ni integrity. Kwa sasa mkiwa na integrity, you won't want to steal public funds. You're going to try to do something with it. Yo, siwezi kudanganya, kuna hiyo city moja inaitwa Guilin, ile wife alipitia, ile sikupitia, nataka kuenda because of what she was telling me. Like everything there, alafu ati the greenery. That's another thing that you realize ukienda majuu. Every place that unafikiria iko na all this development na iko na more trees kutushinda. Like ukienda kwanza kwa hiyo airport ya nini, ya Guangzhou, trees imejaa tu miti juu everything unaona. Alafu sasa zile places hazina miti, you can literally see walichukua hii mti from place fulani, wakakama wakaiweka hapo, so bado imeshikiliwa na nini, unajua kabla roots zake zishike, bado imeshikiliwa. Green everywhere. Si tuliambiwa green ni privilege. Kuna neighborhoods kama Huruma jo, ukiona mti jo iko peke yake jo, 'cause ni concrete jungle. They don't have that nonsense.
Hiyo mti inatumika nini, kama ni signboard ya Dr. sijui nani kutoka wapi.
Yeah.
That's the only reason
So yeah.
Yeah, yani kuna kitu tulitaja hata mufalta ideology.
ina survive hapo.
I think kama kuna kitu nisha mention hapa sana kwa pod, especially when it comes to politics ya
Yes.
Yes.
Kenya, ni political party zetu zina lackigi ideology. So uko kwa chama because chama zetu ni personality based. Uko hii chama juu baba yuko hii chama, the late, uko hii chama juu Gachagua yuko hapo, uko hii chama juu yani their personality, we look at person, alafu personalities, huu jamaa tujuagi kila individual yuko na agenda yake.
Yes.
So yeye ana agenda yake, anajua nikiingia kwa hii kiti inaenda kufanya hivi yake. Unaona, instead of kitu ya chama mali unajuaga tu hii chama nikiingia, hii chama ina stand for kutengeneza mabarabara pekee.
For this. Yes.
So ukivoti unajua unataka barabara. Unajua hii chama nikiingia, hii chama ni ya farming.
Ni education ama ni ya health.
Ama ya education. So already ukiingia the same thing, watu jua tu Republicans are for this, this and this, Democrats are for this, this, this and this. Unaona hata ukienda UK unajua Labour Party, Conservatives ni wa hii na hii. Think hiyo ni kitu sana ina la Kenya. That's why next year election we'll have new political parties. Same individuals, new political parties, old wine in new wine skins. Anakuja amechange. And that's why aweza leo yuko kwa parliament, yuko hapa, kesho yuko hapa. Shifting, eh? Awele, that's why susema in fact hata laws hazifai kutengenezwa na hii parliament yetu jo brother, naombeaga ni blunder. Mtu leo anasema anavotia kitu ya red, then kesho alisahau, leo yuko in power, kesho atakuwa kwa power. Kesho akishaenda huyu pande ingine inaanza kumdhuru yeye mwenyewe, then anaanza kuregret, why did I do that? But they did it because they were in power at that time. Unaona? Na inaweza kuwa pia in a space of one year, ameivotia January imepita, February ametoka iko opposition, inamfinya. Unaona? So to me think hiyo party ideology, we need now to have political parties with clear ideologies, what they stand for, so that ikwe ina develop watu wako ndani ya hiyo ideology. Si ati wakuwe extremist kuzitanipa kazi ingine, but wakuwe tu uko ndani wajua hii chama ukiingia ni ya kufanya
This is what we stand for.
And actually Kenya, in the beauty about Kenya, every region has its own uniqueness.
shughuli fulani. Yeah.
Like ukienda area mlima na nini, there's coffee, there's tea. And good, good coffee, good tea. Ukienda area zenu, kuna that the lake region na nini, of which it's untapped. It's like 15% used since independence. Ukienda hizi side za Kajiado na nini, there's wildlife. Ukienda side za
Kwetu Lamu.
Lamu, yes, of course there are those nini, and we can be able, ukienda the north, the fact that kuna nini inaweza kuwa maybe a solar hub. It's an open canvas.
So 'cause vile umesema hivyo sasa, ungepata maybe hii ingekuwa China, ungepata hiyo place ka mlima, ukiendaga hapo kuna a coffee factory, kuna everything coffee. Like there's even coffee fulani ile ukikunywa unaweza ikunywa tu kwa restaurants ziko hapo, nacheki. Alafu ukienda like Kericho ingekuwa ni tea.
Tea, yeah.
Kuna hiyo tea, a tea factory, a tea water, like a whole tea infrastructure. Ukienda Kisumu kikuwa na vile unacheki vile kuna tea viatu tengenezwa na nini ya fish, ngozi ya fish, ungepata the locals there know how to make viatu na ngozi ya fish. Nacheki?
Tilapia, yeah, like I'm on my tilapia.
They don't know. Nacheki, they don't know that. So you understand? You understand these are the things that alafu that country encourages factories like kuna boy limit, eh?
Ukienda hizi area, Ukienda kama Naivasha, like kinafaa kuwa like the biggest, like hata institution ya energy, because there's geothermal na nini. Like leader mwenye anaamka anafaa kuangalia like there's tourism in Naivasha, there is that the geothermal energy. Turkana pia kuna that ni wind na nini, like
But you understand hizo vitu tunabonga juu yake, hizo akina geothermal nini, when political leaders come and tell people this thing is going to leak, unacheki kama vile Ujakani kuna hiyo nuclear power plant inafaa kutengenezwa. Ucheki kuna wajaka walikuwa kwa streets wakiprotest. China nilikuwa naambiwa the reason why power ni cheap China because ni nuclear. Nacheki ni nuclear hiyo wanatumia hiyo kugenerate power, sindio? So apparently it makes it cheap and you can produce a lot of it. Ujakani kulikuwa na tumjaka tuko nje wanataka kutuua, leakage, radiation, kwenda huko. Unacheki, now we can't leave the decisions to be made, but now it's up to the political leaders not to lie about it. Unacheki? So political leaders wa Kenya, they lie about something just to get political clout and get elected.
Elected. Yes.
So now we are stuck in this situation whereby kuendelea inakuwa hard, kuendelea nini.
Yeah.
So but siwezi kudanganya, China, two things, impressed and depressed. Two things ilifanya kwangu, ilifanya ikanionyesha it's possible, but pia ikanionyesha skill, how important skill is. Those people have skills. Kuna watu wanatengeneza nguo, kuna watu wanatengeneza engine. Saizi umechekia ati kuna wanatrai kutengeneza engine ya kucompete na Boeing. They're going to make it, yes.
No, a Boeing.
That's their next project, wana compete na Boeing. So very soon kutakuwa na Chinese planes. America is going to lose a lot because don't forget, America ndio supply the whole fleet. The Chinese wakitengeneza kitu haitakuwa 50-50, they'll do it to the next level. Najua hivyo the minute they start doing it. Reason why they've wameacha Tesla ibaki kwa market yao ni juu ya nini?
Ni juu they started doing stuff mpaka ukienda kununua Tesla unakaa fala. 'Cause the things inakupatia na the things mpaka inasemekana kuna vitu Tesla za China zinaweza do zile Tesla outside China haziwezi fanya, 'cause there is wamefikisha another whole level, nacheki.
They wanted to study it.
So that's what we are competing with, skilled workers, something we really lack. By skilled is they're skilled in every field. If you want the best electrical engineer, yuko China, sindio? If you want the best person wa kustitch ya kukutania cotton, yuko China. If you want the best person wa nini, we don't have that. Skilled workers, skill is very important. Nakwambia majioni jioni wasa wameishi huko hawaona hizo vitu, lakini jioni nachukua hizo vitu nacheki, hapa fuck, hii ni factory inatengeneza hivi, hii ni factory inatengeneza hivi, we can supply you with this, we can supply you with this. Sisi ukitembea ukipatiwa placard ni either biashara mtu anauza vitu ama nini tena, ama ni printing ama ni kitu ya kipumbavu.
Printing.
Unajua kunaga anything innovative, nacheki. So we are stuck in this whatever.
I think ile kitu tumecrack ni tei.
So yeah.
60%.
Na so nacheki even them, they created a whole industry around tei.
Yes, I think so, yeah, 'cause
But yani vile anasema tumecrack. Juzi ndio niko TikTok, naona dem fulani hapo udu vitu za food, anaitwa nani huyu? Huyu kula anaweza kula plata ya watu wanne peke yake. What is her name?
Mkenya.
Huyu dem anaitwa nani?
Boina or something.
Si Boina.
Huyo anaitwa nani?
Boina.
Boina.
So iko tu hapo, unaoni muratina hii ndo mababu zetu walikunywa hii. So ndo tu si watu Murat
Boina anaweza kunywa muratina, doubt.
Ah, Murat watu
niliona
Boina.
chapa.
watu piga Murat.
Murat?
But Boina anaweza.
Yeah.
Uko sure ni yeye?
Si alikuwa anasema si ndio
Ai, mi
Oh.
mbona niwe si ndio alikuwa anasema ati unaona watu walikuwa na hii una ukipatiwa unaringa na hizi ndo mababu zetu walikunywa.
nikakuonyesha watu kunywa muratina.
Okay, I'm surprised.
Kona
'Cause kwetu is not a sea drink ya kuwa ashamed at. 'Cause it's ni kitu unapata.
Is it just her that sijai mchukua na kama muratina girl?
Ah, nah, nah.
Okay, sijai mchukua.
Murat hata tuliongea juu ya ndoma hapa.
It's a traditional.
Tukarealize tu mimi ndo sivutagi ndoma. So we pia huwezi jua
Yeah, but so nacheki another, oh, but pia not everything is great there, of course. Kitu moja iko ni impress ni smoking ni legal, so I smoke everywhere.
yeah.
So kupata na second hand smoke ni rahisi sana. Yeah, of course not weed, but hiyo inaitwa cigarettes.
Yeah.
Cigarette,
They smoke a lot, so kuna hiyo kukohoa inaudhi. Alafu sasa apart from kukohoa, unlike Singapore where you can't spit everywhere, them now they spit jo. Kuna raha iko imetubeba jo, iko ina spit nje.
Two.
Kwa sasa wame allow you kusmoke. So considering the amount of knowledge they have, that's one of the things I'd want to know about the cancer rates za huko ziko aje. Naweza taka kujua lung cancer rates ziko aje, but so not everything can be perfect, you understand? So but I won't lie to you, me I was impressed.
Na mi najua kuna shortfall zao mingi hizo tutaenda kupekua siku ile tutaenda na hii anuko kucelebrate hiyo first birthday ya baby boy, eh?
Yes. Yeah.
But baby Wang Lee Ouma.
Baby Wang.
Yeah, so utasikia majuzi, so nimeingizwa kwa hii policy ya one child.
One child. Ndo tutembee ghetto za huko kwa sababu alikuwa kwa ubabi pia, si ndio?
So
Akienda juu 1 meter na ile
Geto za huko sitagro kama ni. Oh, kuna geto nilipitia ile part nilionyesha wasee, kulikuwa na ka street fulani, kuna ngono shop. Ilikuwa geto jo.
hizo no uwezi kosa. Mwafa angekosa kuenda hiyo shop.
Si mimi, skiza jo.
That's
Ni funny enough ni boy anaitwa Shadi. Shadi iza jo. Yende leo tulikuwa tuna meet saa tu, akaniambia like tupige hii shortcut. So mkipiga hiyo shortcut mnapita hiyo part huo msee iko nayo.
Conveniently.
Ukienda hivyo. So but me I was impressed.
With what? With the shop?
It's possible, man. See, I've gone back to China. Like I was impressed in the development, and I was impressed by what people can do when they believe in themselves. Nacheki, because the fact that they make everything. Try to imagine sisi saizi ukianza kumake vitu zako wasi watazidharau 'cause ni Kenyan. Nacheki saizi enda ukae chini udesign gari yako jo, watu watakwambia German pale, magerman hazina hiyo heshima.
Yeah, very true.
Sinakwambia like nikiwa kwa baro hata zilikuwa zinafanya head yangu itan na cheki nishaziona everywhere, but gari za kichinkujo kuna head yako itatan nashindwa like kunaendaje? Alafu pia unafind wase every country wako na the weird behavior. Weird kule ni watu wanapenda Porsche Panamera, ziko kwa wingi Porsche Panamera.
Siku kwa wingi sana. That's one of the things.
Tule tudogo.
Alafu ikikam to Germans, unajua ni gari gani ni rare kuona kwa baro? Make a wild guess kwa hizo mabrand za German.
BMW.
Z, Benz.
Mercedes.
Benz. Watu wanapenda Audi, Porsche. I think Porsche ndio wanapenda kabisa. So Porsche, Audi na BM. Audi na BM I think ziko 50-50. Na the first time nilinotice, nakuwa nikiambia wife, iko like, "Nah, you're saying." Kaambia sawa, tuanze kucount. Una count Audi tatu, BM tatu, Porsche tatu, unaona Benz moja imepita. Somehow wapendi Benz, I don't know. I'd want to know why. Yeah, but German cars huko hazikuimpress. Like sikudanganyi, mi kitu kona nimpress ni Chinese cars, 'cause you just see the engineering. Alafu kuna vile ukiona tu gari imewaka blue, kuna light blue kama ile ya Man City, unajua it's self driving. Try kumagine hiyo shit. Unaangalia hivi, unacheki fala iko tu kwa simu, iko tu shughuli zake, gari na nini. Nacheki hiyo. So I was super impressed. Alafu pia nikanotice jo Western propaganda, 'cause one expect country kama hiyo, like raya ziko happy, zinatembea tu, zina the only thing tu ni hakuna hiyo kutukana the leader, but everything else iko hivo.
Wanaka like programs na nini.
Kuna tukuro pia, unatembea pahali unaambiwa ati huo ni kuro. So inamaanisha pia hiyo trade iko, like there is everything basically, all the freedoms.
So hata kuna juu sijasikia review yako, unajua ile time alikuwa Atlanta, Atlanta alireview strip club.
Hiyo trade unajua ilikuwa huko sana.
Yeah. Hapa sikuenda nini hapa kile sikudanganyi. One thing I saw is kauko na do and you decide to be a distributor or something, niko nimemention you can distribute anything.
Yes.
And alafu pia kitu mi nataka kujua ni how do they come up with that? Like kuna buda fulani hapo, ule boy niliweka nini yake, nikaeka taichi.
Yes.
O boy ni billionaire yuan level, sindio? Na alimake do yake during COVID. Alikuwa anatengeza ventilators, alifungua factory ya ventilators. After afungue factory ya ventilators, try kumagine hiyo kitu, the next thing sasa ni vile alimaliza, of course COVID ikaisha, sasa ameinvest kwa batteries, nacheki. So that's when nilienda kwa factory ya batteries, nikaonyeshwa hizo vitu zote, and they treat you with respect. That's another thing about it, they treat you with respect ile how you expect. Like kwanza if you think you're a business person, unachukuliwa na gari place huko, unamoviwa to the next place. They treat you with a certain level of respect. But so yeah, man, I don't know if you'll ever be able to make it there, but I was impressed, man. And to anyone out there, especially wase wako na American passports, visit China, man. Itakufungua macho. Alafu another thing huko juu, unajua huko ukibuy hao hakuna stori za land rates. Hao ni yako, kuna ujinga ya land rates. Kisha nunua hao, you own it forever, yeah.
Na foreigner, like for you?
Foreigner unza own for 70 years, na pia kuna land rates. Unza own for 70 years na ni cheaper than Nairobi. Yeah. So 70 years, cheaper than Nairobi. Mtoi wako anaenda hapo kula ching chang chang. The best schools ni public schools, the best hospitals ni public hospitals. How can you compete with that, man? Swala nyeti.
Nice. Welcome back, Mwafe. Ilikuwa tu unajua bado tunaendeleaga, tutakuwa tunaendelea kuongelea hizo story, but sasa unajua pia lazima tuvae ile ngepa yetu ya kimtaa, eh.
Third world, man. Nishanusa mavi hapa nje.
So itakuwaje brother, kwani
Yeah.
mayuan vipi na
Tulikuwa
Zi mayuan nini,
ni bag ziko wapi? Mzigo ziko wapi brother?
mzigo inakuja,
unajua, sikia,
Mzigo wapi?
mzigo iko kwa sea.
ukienda Mombasa urudi tao unaitishangwa nini?
Buy,
Yeah.
yeah.
Lazima ukuwe na coconuts,
Coconut, yeah.
Coconuts, eh.
zile kangas.
Na maembe dodo, embe dodo.
Yeah, cheza kawe, mayuan ziko wapi brother?
Zi kuna shipment inakuja iko kwa sea, na niko serious, ikifika wase wataona nita I'll hand over.
Kabli, but unajua kuna Strait of Hormuz huko kitambo tunangoja ngoja. Cheza nizo mayuan.
Straight inafunguliwa, eh.
Straight
You just want one yuan.
Hizo mayuan, eh.
straight from your pocket to ours.